Na Ronaldo kuna tofauti gani? Umewekewa Ronaldo hapo, umewekewa Ikangalombo, kuna tofauti gani? Ile acrobatic mara mwisho imepigwa Turini, Juventus hiyo. Katikati ya mabeki wawili Chiellini na Bonucci. Cristiano Ronaldo anaenda hewani anapiga goli kama lile. Hatari! Oya, acheni bwana, wewe Ikangalombo huyu. Sasa hii ilikuwa mtego wa kwao na wahusu. Wakaamua kutoa tukimbie. Umeona? Tumewatafuta juzi, tumewafuata hadi Bunju, ndugu zetu mpo wapi? Hawataki kutuonesha, wamejificha, hawajulikani. Mbona jana wamecheza hapa? Kaangalia, kachungulia, ningeenda kutana na Young Africans mimi ningeaibika, ningesambaratishwa. Alikuwa anapigwa mara tano mfululizo. Iko kitu kingewavuruga. Umeelewa? We kwa Yanga hii lazima ukimbie. We nani usikimbie? We nani usikimbie?
Wana Elie Mpanzu kabisa wa.
Elie Mpanzu na huyu Ikangalombo. Elie Mpanzu na Ikangalombo, Cristiano Ronaldo Ikangalombo. Mimi nakwambiaje, yule ndo anaitwa Cristiano Ronaldo mzee wa acrobatic master Ikangalombo.
Yes, umeona watani zako Simba Sports Club zile timu Star kupata ushindi.
Bwana mimi sasa hivi usiniambie game yoyote ya Simba Sports Club kwa sababu kama amenikimbia mimi, bora asicheze tu. Sasa unaenda kucheza na watu wengine, unaweza unajichagulia mechi. Mechi ulizopangiwa uchezi. Unajichaguliaje mechi? Cheza mechi ulizopangiwa. Si umeelewa? Kama unataka kukutana na moto ukutane na moto kweli. Sio unatuletea mambo ajabu ajabu. Kimbia mechi, oya mtani hongera, kukimbia kwako ni bahati. Yaani umefanya jambo la maana kukimbia hii mechi.
Wanasema
Bila kukimbia hii mechi umefanya jambo la maana kukimbia hii mechi. Msinge mngebaki, mngecheza hii mechi. Mama yangu tulikuwa tunaivuruga, tunaisambaratisha Simba Sports Club. Kwa sababu kivyo vyote ile ilikuwa mkono unawahusu tena. Huyu kocha wetu alizikagi na magoli.
Mwalimu Hamdi huyo.
Hao wameingia tu kwenye mtego wa watu. Hao sio kipigo chao. Ndio maana ukaangalia watu wameona da, kwa nini tu mmemtaka mwingine kaja huyu? Sema no sweat, acha tucheze naye tu. Lakini huu mtego ulikuwa wa kwao wao.
Lakini dabi ipo pale pale.
Dabi ya nani? Sisi hatujui dabi, dabi tushamaliza. Sisi dabi tushamaliza, hatuna dabi tunayoijua sisi. Yanga tupeleki peleki we, dabi cheze mara tatu. Dabi ishaisha. Yanga ndio Kuala Lumpur Malaysia. Unajua Kuala Lumpur Malaysia? Yaani ngoja nikwambie, ukileta ubaya ubwela, sawa, sisi tunakujibu kisela.
Ina maana gani?
Sikiliza kauli hiyo. Ukileta ubaya ubwela, sisi tunakujibu kisela. Wewe umeleta ubaya ubwela, sisi tunajibu kisela. Mechi hatuji uwanjani, hapo sisi ndio Kuala Lumpur Malaysia. Mechi imeisha. Mtajua mjui.
Mechi imeishaje Baraka?
Mechi imeisha. Mechi. Wewe umeambiwa njoo upande kitandani, umegoma kuja. Muda huo unajisikia yeye hamu ndio unanipandisha mimi. Na nikakwambia. Yaani mimi nipande kwa sababu wewe umetaka nipande? Hapana, Yanga tupo hivyo. Yanga ndio wababe kwenye nchi hii, Yanga ndio mabingwa kwenye nchi hii, Yanga ndio klabu ya kihistoria kwenye nchi hii. Huwezi kuipeleka peleka unavyotaka wewe.
Tuzungumzie kiwango cha Maxi Mpia Nzengeli.
Hatari, the finest. Ndio maana unasikia mara wanamtaka mara hivi, lakini hakuna timu yoyote Tanzania inaweza kuchukua mchezaji kutoka Young Africans kwa sasa, hakuna yoyote. Yoyote ile. Afrika hii, Tanzania hii, especially hapa Tanzania, hakuna mchezaji yoyote, yani timu yoyote inaweza kuchukua mchezaji kutoka Young Africans.
Wanasema msimkimbie tena mtani.
Sisi tumemkimbia. Mwandishi hujua nitakikinda.
Msimkimbie tena, msimkimbie tena.
Wao hujua nitazurusha ngumi ujue. Mimi nimemkimbia mtani. Yeye kanikimbia mimi, dunia nzima najua kanikimbia. Sasa hivi nimesikia bwana za ndani bwana. Kumbe jezi nyekundu zina asili ya kukimbia mechi.
Ah, Baraka.
Jiongeze.
Mbona umevaa kofia nyekundu?
Jezi nyekundu zina asili ya kukimbia mechi.
Mbona umevaa kofia nyekundu?
Hii kofia nyekundu sio jezi nyekundu. Hii kofia mimi nivae kofia nivue bado Nsamboi. Yote kwa sababu nipo Yanga. Sio umeelewa? Jezi nyekundu zina asili ya kukimbia mechi, ndio maana sisi hazipo kwenye logo yetu.
Tumeona Mwalimu Hamdi kikosi ambacho alichokianza leo first 11 katika dabi ni kile kile, kama sana mchezaji mmoja tu ambaye Djigui Diarra anatakiwa aanze, lakini leo ameanza Msheri.
Halali kakimbia mechi.
Unazungumziaje?
Sasa unamuona Ikangalombo, maana yake unajua na kinachotokea ni nini? Kwamba sisi mipango yetu ilikuwa wao. Hawa wameingia tu kwenye 18, ila mipango yetu ni wao. Kwa ndugu yangu mwandishi nakwambia hivi, hawa kina Zuchu, haya makunguru ya Bunju, yaendelee kukimbia kimbia Mimi na yeye mechi yangu iliyobaki ni mwakani, labda tukutane kwenye finali ya CRDB.
Nguru wa Bunju.
Makunguru ya Bunju, kwani hajulikani jina lao jipya mjini? Makunguru ya Bunju yanakimbia kimbia, yeye anakimbia mechi.
Maliza na chochote Baraka.
Ah bwana, huyu ndugu yangu hana chochote zaidi ya kunikimbia mimi. Katunga sababu tofauti tofauti, lakini ukweli ni kwamba kaikimbia Young Africans. Na mimi simlaumu binafsi, tunawapongeza kwa sababu pasipo kukimbia zilikuwa mvua zinaonyeshea leo.
Nikushukuru sana Baraka.
Asante sana bwana.